Nijuacho baba zetu, baada ya taratibu zote zile, hata walioana hivi kawaida, kesho walionekana kwenye jamii.
Amen.
Haya mambo ya honeymoon na upumbavu yamekuja juzi. Yaani sasa hivi vya zamani vilivyokuwa wanajificha watu, sasa hivi watu ndio wako nje. Wako nje navyo. Vile ambavyo watu walikuwa wanavificha, wanatokeza navyo barabarani, sasa hivi ndio mwambie mke wangu siku moja, yaani kuna vitu viko hata umo TikTok. Unaona ameweka mtu amejaa beti tui. Yaani kujamba kimekuwa ni kitu cha kuonyesha watu wanakirudia rudia tu, amekiweka mara mbili mbili. Mtu anatembea ni kama amejamba tu.
Wanaweka TikTok.
Sasa ukiangalia vitu ambavyo vilikuwa ni aibu, vibaya kuonekana kwenye jamii, sasa hivi ndio vinakuwa hadharani, na vitu vilivyotakiwa kuwa hadharani ndio vinavyofichwa.
Ndio.
Kwa hiyo baba zetu, mimi nakumbuka harusi zozote zilizofanyika zamani, yaani mimi hatukuja kuyajua juzi tu wengine sisi, zote hazikuwa na kujificha mahali.
Kweli baba, kweli. Amina.
Amen.
Amen.
Hazikuwa na kujificha mahali, zilikuwa ni kitu cha utatafsiri na kutafsiri, utaelewa na vielewa, lakini lazima tuendelee na jukumu la milele. Karibu bwana harusi, karibu bwana.
Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen. Eti sogea mbele. Kwa naona watu wa Sumbawanga hapa, siwaoni ila kama mtandao kanudia. Sumbawanga wale pale wa Kinyakanazi, sorry. Wanyakanazi. Anyway, twende.
Awali ya yote nimshukuru Mungu kwanza kwa sababu ya hii sherehe ilivyoenda na namna ilivyoisha salama.
Naam. Naam.
Hicho ni kitu ambacho namshukuru Mungu sana,
Naam.
kwa sababu mafikirio, akili inavyokuwa imekaa ni vitu vili tofauti na ambapo matokeo ambayo yanakuja kutokea. Yaani kiukweli mmenisurprise sana sana ndugu zangu, sana
Amen.
Amen.
sana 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 sana, sio kidogo.
Amen.
Barikiwe.
Yaani hapa ndipo nimekuja kujua, yaani katika jamii kuna umuhimu mkubwa sana kuishi na jamii vizuri sana.
Amen. Amen. Amen.
Yaani nimekuja kujua hicho kitu na kuhakiki katika maisha yangu, kwa sababu nikiangalia kwanza namna ratiba ilivyoenda imeenda kwa haraka sana, na kadi watu ambao nimewapa za mwaliko, watu ni siku chache sana, watu wamelalamika, mchango vipi, ukumbini vipi?
Amen.
Na nimesema hapana, hii itaishia tu ni kanisani, hamna cha mchango, ni mimi nakualika tu. Lakini watu nimeona walivyofungua moyo sana, na hata kama wale mliowaona ni wachache, asilimia kubwa ni wengi sana, na wengi ambao nawajua mimi ni wengi wamefunga ofisi, wengine wamekuja hapa.
Naam. Naam. Amen.
Sasa Ipyana ni nani? Hata mtu akafunga ofisi akasema akasherehekea sherehe ya Ipyana. Ipyana ni nani?
Naam.
Nimekuja kujua ni ile jamii ambayo namna tunavyochukuliana, kuishi nao vizuri. Hicho ni kitu ambacho kimenipa nguvu kuweza kuishi nao vizuri zaidi ya pale nilipokuwa nimeishi nao.
Amen, amen. Safi sana.
Kisomi zaidi.
Sio dhambi baba.
Kisomi zaidi.
Sio dhambi, sio dhambi.
Endelea, nikuachie na ukumbi. Chapa kazi.
Asante, asante.
Asante mzee.
Jambo la kwanza, shukrani zangu za kwanza ziende kwa wazazi,
Ndio. Amina. Amen.
baba na mama, kwa namna waliweza kuendesha sherehe, kwa sababu walikuwa na asilimia zote za kwamba sasa haitakuwepo sherehe au kutafanyika kitu moja mbili tatu, lakini wametupa uhuru mkubwa sana.
Kweli. Amina.
Tumefanya sherehe kwa hamasa kubwa, watu wameondoka, hakuna aliye na maneno anayeng'ung'unika, na hata watu wanapiga simu.
Amina.
Tunashukuru sana. Kumbe mchungaji wako nilivyokuwa namchukulia mtandaoni ni vitu vili tofauti na nilivyomuona.
Amina.
Kiukweli mimi namshukuru Mungu sana, na kuna watu ambao ni wa nyumbani wa Mwakaleli Amekuja, alikuwa anadokezewa tu habari, Mbarikiwa yuko 1 2 3, na yeye anachukulia taarifa vile vile alivyoambiwa. Lakini yeye alipofika hapa na alivyomuona na alivyoshuti, ameshukuru sana. Ameshukuru sana sana, sio kidogo. Kwa mimi wazazi nawashukuru sana. Yaani hata nikiongea maneno tu hivi naonekana kama nawatukana, lakini sina namna cha kufanya, sina lolote la kufanya, kwa sababu kilichofanya ni moyo. Kilichofanya ni moyo. Yaani moyo, hata kama mtu akikupa 50 tu 50 kanunue pipi, hauwezi kurudisha. Hauwezi kurudisha. Kilichofanya ni moyo. Akifanya mtu utampa, lakini kama moyo umefanya hauwezi kurudisha. Hicho namshukuru Mungu sana. Jambo la pili, namshukuru kakangu mtumishi. Mwanangu Elisha. Nawashukuru sana.
Amen.
Nawashukuru sana sana, sio kidogo sana.
Abarikiwe mtumishi, abarikiwe, abarikiwe.
Kwa sababu mimi nina mzazi, baba na mama wote wapo, lakini hapa mkuwaona kwa sababu ya mambo ya hapa na pale mkuwaona. Lakini walivyoikabili hii sherehe yangu, walivyoishika, ndugu zangu, niongee kitu gani? Lakini nyie macho yenu jana yalikuwepo, mmeona kila kitu kilichoendelea hapa.
Ndio. Amina baba.
Si mpira, mimi sikuwa na hela, mimi sikuwa na hela, lakini naangalia kilichofanya kwenye akili yangu nikasema, unajua mtu akikupenda, yaani mtu kama hata kama atakuwa ni mmoja, hata kama watu watakuwa ni wawili tu, lakini watu wakafanya kitu kwa kufungua moyo, ndugu zangu, kitakuwa kizito sana, kitakuwa kizito sana.
Amen.
Mtumishi, mimi sina cha kulipa, mamangu sina cha kulipa, ila deni mlionipa na sielewi nianzie wapi kulilipa. Yaani deni mlionipa sielewi nianzie wapi kulilipa, na hata mwisho wa kwenda kulilipa sielewi ni wapi. Nawashukuru sana sana, sio kidogo sana.
Amen.
Jambo la tatu, namshukuru Madam Ombeni.
Amen.
Unaweza ukasema Madam Ombeni kwa sababu gani? Madam Ombeni, mimi kukutana na mke wangu huyu isingekuwa rahisi.
Amen.
Yoshua. Haya, inatosha. Inatosha, inatosha. Katika watu walioburudika kuoa, basi Yoshua na Ibiana. Kwani furaha haijifichi. Asante. Na wewe kimbelembele umekuja. Haya bwana. Sawa, sawa, sawa. Endelea.
Namshukuru Madam Ombeni kwa sababu yeye ndiye aliyefanyika njia ya mimi kumpata Tuma.
Amen.
Kwa sababu hata kama pengine angekuja Mbeya kuonana isingekuwa rahisi. Lakini tumeonana kwa sababu Madam Ombeni ametumika ni njia, ametoka kwa Madam Ombeni amekuja kwa mtumishi. Mimi ndo sehemu ambapo kamera imeenda kuchukulia pale.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Namshukuru Mungu sana, lakini pia namshukuru mwenyewe Madam Ombeni sana, sio
Amen, abarikiwe,
Ndio.
kidogo.
abarikiwe.
Asante.
Jambo la nne, nashukuru kanisa.
Ndio. Amen.
Kiukweli sijui niseme nini yani kuongea hakutoshi.
Kanisa mbarikiwe. Ndio.
Na nikionyesha furaha yangu bado haitoshi. Na hisi bado naibania vile, bado haitoshi.
Ndio.
Ila nawashukuru sana.
Amina, amina.
Sana, sio kidogo.
Ndio.
Jana mmeniskoti sana. Sana, sio kidogo.
Tumekuescort. Hatujakuescort. Tumekuescort. Tumekuescort. Sio kuescort. Haya, twende imeeleweka.
Suruali kichanika huwa kama unayo unaenda kushona kiraka.
Sawa. Awitupi.
Nashukuru sana kanisa kwa sababu mmenishika mkono sana.
Amen.
Mzee wangu Sam popote alipo, naomba nifikishie salamu zangu. Nashukuru sana. Mtumishi Adonai bra zangu, nakushukuru sana. Sitaweza kutaja majina wote, ila nawashukuru sana. Sauti ya Zege, heshima kwako baba.
Yuko wapi sauti ya
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Haya, sawa.
Nakushukuru sana, ni ndugu yangu sana, namuelewa sana.
Sawa.
Amen, amen. Jambo la tano, ofisi kwa ujumla ya mtumishi.
Ehe. Eh. Asante.
Nikiongea hivyo, nimeongelea mtumishi mwanzoni, lakini haitoshi. Mtumishi jana amefunga ofisi zake zote. Kumbuka hiki kipindi tulicho nacho cha biashara ni kigumu. Ni kigumu sana, yaani kinahitaji kwamba pengine ungekuwa unafungua kila siku biashara bidhaa itoke. Lakini mtumishi amefunga ofisi zake zote kisa Ipyana na Tuma. Ipyana na Tuma kuna nini? Ni nani Ipyana na Tuma? Wana faida gani kwa mtumishi Ipyana na Tuma mpaka kikapelekea kufunga ofisi? Ila na mimi majibu sina. Majibu sina hata mimi.
Sawa.
Ila sina cha kulipa brother. Sina cha kulipa. Sina cha kulipa. Nakushukuru sana.
Amen.
Hata kama hawapo, naomba niwashukuru tu wafanya biashara wa Sido. Nawashukuru sana sana. Najua nitaonana nao, hata kama sio sasa hivi, ila nitaonana nao. Ila nawashukuru sana sana.
Amen.
Jambo lingine, blaza yangu Majaliwa, nakushukuru sana.
Sawa engineer, sawa.
Asante sana. Blaza yangu nakushukuru sana sana.
Amina. Abarikiwe sana.
Wewe ni blaza yangu. Hata nikikukosea, wewe nishtue tu, mwambie mdogo wangu hapa uko sawa. Wewe ni blaza yangu.
Amina brother.
Nakuheshimu sana. Lakini nadhani ataona jua, ila nakupenda sana na kuheshimu sana.
Amen.
Anajua.
Nakushukuru sana mtumishi wa Mungu Guru. Popote ulipo, nakushukuru sana. Sana.
Nani?
Nakushukuru sana. Joshua.
We, achana Joshua na Sara. Joshua na Sara upiana. Ele, ngoja kama kuna kijana hapa atatibuka, inawezekana ndo itakuwa dawa.
Acha Ndio.
Inawezekana ndo itakuwa dawa kwa sababu upate utapona, hujapata utapona.
Dawa ya moto ni moto. Ndio, dawa ya moto ni moto. Ndio.
Sawa?
Amen. Twende basi.
Lakini kichaa wa sherehe mwenyewe ni Sara. Ni mtumishi wa Mungu Sara.
Amina.
Sara, Sara, Sara. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Sana.
Haya, shukrani sasa zinatosha, nataka tuanze ibada. Kuna lingine zaidi ya shukrani?
Ndo namalizia.
Malizia sasa.
Mtumishi wa Mungu Joshua, Shukrani, Frenki, Doni, wengi. Hata kama nimekusahau basi naomba msaada wako. Nitakushukuru hata pembeni kwa sababu pia ya muda. Lakini naomba pia aongee mwenzangu.
Amani, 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 amani. Sawa DJ, sawa, tunakushukuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chuma chuma,
Chuma sawa.
nondo nondo.
Nondo kweli kweli.
Nondo kweli kweli.
Yeye aje upande wa sawa. Sawa.
Namshukuru Mungu sababu ya neema yake. Namshukuru Mungu sana namna ambavyo amenisaidia mpaka kuweza kufikia maamuzi haya, na bado nikiendelea na wokovu, lakini bado na maswali nazidi kujiuliza, lakini bado moyo wangu na shauku yangu natamani kuendelea zaidi kwa Mungu katika namna zote na katika mazingira yote na katika hatua yote. Naamini Mungu ndo msaada kwenye kila kitu. Cha kwanza. Pia napenda nimshukuru Mungu sana wote ambao mmeweza kushiriki katika tukio hili. Namshukuru Mungu sana sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Mtumishi Robert Darune Mchigulu kwa namna ambavyo wamenilea katika namna nyingi, katika mazingira mengi, kwa ushauri, kwa maonyo, mpaka hapa nimefikia. Namshukuru Mungu sana sana. Kwenye moyo wangu, kwenye ufahamu wangu sijawahi fikiri kama yani nitaweza kuishi maisha ya staili hii, nitaweza kufikia mpaka hapa. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa, pia kwa wote ambao wamehusika kwa kufanya chochote, hata kwa ushauri wako. Najua mimi mazingira mengi ningekuwa nimekwama, lakini mtu anapokushauri vile unachukua ile point unaendelea mbele, ndio usalama wangu mpaka hapa nilipo na nilipofikia hatua ya jana. Namshukuru Mungu sana. Pia na mshukuru Mungu sana kwa sababu ya wazazi wangu ambao wamenilea kiroho, pia akiwepo Mama Salome pale. Wakati nakuja Mbeya nilikuwa nimekutana na mazingira magumu vile ambavyo sikuona, lakini asante Mungu vile ambavyo nikakutana na ibada hizi zikazidi kunibashi ufahamu wangu kwamba nikasema sasa mimi nitapitaje hapa, sioni pa kupita, lakini vile ambavyo Mungu na neema yake ilivyokuwa inazidi kunisaidia ndani yangu mimi, hivyo hivyo ndivyo nilivyozidi kuendelea mpaka hivi nilivyoweza kufikia hii hatua kwa kufuata maelekezo ya ibada. Japo unakuta kuna namna unakutana na mazingira magumu, unajua kwamba nitapitaje hapo, unafanya nini, lakini yote katika yote Mungu ndo msaada, ndo tegemeo la mwisho katika hali yoyote. Pia namshukuru Mungu sana kwa sababu ya kakangu ambaye nimemfuata vile ambavyo aliongea, maana mimi alikuwa ananitukana sana kwamba unajifanya sana kilokole. Jana vile alivyosimama kwamba alivyogusa huu mlango alitamani, yani aliona akili yake yani imeanza kubadilika. Mimi namshukuru Mungu sana sana kwa sababu kwenye familia yetu sisi, yani ukimwelekeza mtu maana yani wokovu, yani hapo sijui unaongea nini, lakini kufika tu yani hapa kukanyaga hapa, najua lile moja ambalo wamelipata watazidi kupambana nalo kuendelea vizuri na Mungu katika hali yoyote.
Naam.
Namshukuru Mungu sana, naomba nisiwe na mengi, na tunacho kichache cha kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo ametuwezesha. Amen.
Amen. Haya basi, kwa awamu nyingine tena pigeni magoti baba Biana. Haya, kwa awamu nyingine pigeni magoti hapa peupe tena, niwaombee. Hata kama wengine sikufanya hivyo. Joshua na Sara, njoo na wewe, wa karibuni nyinyi. Wekieni pale, wekieni pale. Njoo na wewe, wa karibuni nyinyi. Pigeni magoti hapa karibu. Mungu wa rehema, Mungu wa neema, Mungu wa baraka, Mungu wa kweli, rafiki wa kweli. Vijana hao na watoto wao, ibada yao, kuunganika kwao, nia na dhamira ya neno lako ni iliwe mwanzo wa watu wengine kukutana na wewe, aidha kwa sababu ya kuunganika kwao na kuendelea kwao na yale watakayofanya, ama kwa ile ibada tunayoifanya wanapounganika katika hali yoyote. Tena na tena naombea baraka katika jina la Yesu Kristo, naombea baraka ukawe mwanzo wa utukufu mwingi na uwezo mwingi kutenda kazi Maisha yao na katika dunia hii. Kwa jina la Yesu, Mungu uliye kweli, Roho Mtakatifu, ninawabariki vijana hawa kwa namna moja nyingine, wanatumika kuujulisha ulimwengu ya kwamba kukufuata wewe sio kupotea, kukufuata wewe ni kutunza heshima kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya jamii yako na kwa ajili ya jina la Mungu wako na kwa jina la kanisa lako. Katika jina la Yesu, kubwa kuliko, kubwa kuliko. Ni baraka kiasi gani, ni uwezo kiasi gani, ni neema kiasi gani itadhihirika, itajifunua kwenye mioyo ya watu wote waliohusika kwenye ibada hiyo jana. Lakini pia ni kwa kiasi gani vijana hawa wataendelea kwa moyo uliofunguka sana kwako, kwa baraka kubwa, kwa mikakati, kwa bidii, kwa unyenyekevu, katika jina la Yesu. Na bariki tena na tena hawa waliowatangulia na wengine wote watakaofuata wakati wowote. Naomba kuunganika kwao kusiwe sababu ya kichocheo cha wengine kufikiri vibaya, lakini kuunganika kwao kwa mwanzo wa wengine kuliona kusudi la milele wanaloweza kusimama nalo, kwamba wameoa, kwamba wameolewa, au hawajaoa au hawajaolewa. Kusudi hilo likaonekane, jina lako Mungu likatukuzwe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haina.